يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرا أنت للمجد وهذا المجد.
Kwa mara nyingine tena na mara ya mwisho nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na kama kawaida studioni tunaye Fadhilatu Sheikh Muharram Idris Mwaita. Sheikh, tumeenda mapumziko na sasa tumerejea tena, na sasa tulikuwa tunazungumzia zile njia ambazo mtu anatakiwa azifanye ili kuwatenda wema wazazi wake wawili.
Naam.
Na njia ya kwanza umetuambia kwamba ni kujaribu kutumia lafdhi zile za heshima, kwa maana kama huku tuliona katika kuchagua yale majina mazuri kumfurahisha mama au baba, kuchagua yale maneno ambayo yatamfurahisha. Lakini hapa ni katika masala ya userious, mtu yuko yani anahitaji jambo muhimu, kwa hiyo jaribu kutumia lafdhi ambazo ni nzuri. Naam Sheikh.
Katika mambo ambayo anatakiwa mtoto ajitahidi kama njia za kuzitumia kuwafanyia wema wazazi wake ni kuwasemesha wazazi wako maneno mazuri, mazungumzo ya kawaida unapozungumza na wazazi wako, uzungumze maneno mazuri, lakini pia swala la salamu. Yaani kila unapoingia nyumbani kwao au chumbani kwao, kama watakuwa unakaa nao, basi wewe unatoa salamu, unawapa salamu na kuwabusu katika vichwa vyao. Kama tulivyoeleza huko nyuma, kuna baadhi ya mazingira jambo hili linaonekana kwamba ni gumu sana, lakini kusema kweli ni jambo linafaa kuzoeshwa. Yaani mimi hasa nasema jambo linafaa kuzoeshwa, hata wazazi wetu tuwazoeshe, kwa sababu kuna mambo mengine wazazi wenyewe wanayapenda japokuwa hayafanywi na hayakuzoeleka katika sehemu zetu, lakini mzazi leo wewe mzee ukamshike mzee Chembea umbusu kichwa, hata kama huko nyuma haijawahi kutokea, kwanza hilo itakuwa ni jambo ambalo umelifanya wewe hatolisahau mpaka atakufa. Kuna kijana mmoja alinipa kisa chake. Kijana sio Afrika Mashariki, lakini huko kwao yani mila na desturi kama za kwetu, yani mtu kumkumbatia mama yake yani ni jambo haliwezekani.
Haiwezekani.
Sasa mama yake alikuwa amekwenda hija, kaenda hija, siku amerudi, yule bwana hakuwepo pale nyumbani, alikuwa mbali kidogo, lakini akaambiwa mama yako amerudi. Lakini kumbe wale waliomwambia ni watu ambao walimuona kule airport, labda anashuka, ni yule jamaa anarudi nyumbani kuja kuona mama, labda ndio ameshafika nyumbani. Anafika karibu na nyumbani ndio anamkuta mama anashuka kwenye gari.
Allahu akbar.
Anasema nilikimbia, asema nilikuwa sijitambui, asa nilichokwenda kufanya nilikwenda kumvaa mama yangu hivi. Asema watu wote walishangaa, mpaka ndugu zake wakawa watu wanamwangalia yani kwa mshangao, huyu amefikwa na kitu gani? Asema mama yake mpaka leo hilo jambo halisahau.
Allahu akbar.
Kwa maana kwamba ni kitu tu hakijazoeleka, lakini kinakubalika. Ukimfanyia mzazi wako atakubali tu.
Kwa hiyo Sheikh, ni changamoto unatupatia hizo.
Walai changamoto hiyo shaka.
Siku ukifika mama Muharram ukamkumbatia,
Tuwakumbatie mama zetu kabisa.
basi kama utakuwa umeshindwa angalau mkono umeubusu.
Angalau mkono busu, angalau busu kichwa mamako. Tatizo ni hiki kichwa hiki kilichokesha hiki kafika kinafikiria.
Mtoto wangu leo ana kitu gani?
Ukilia anafikiria kwamba huyu anaumwa na meno, inaweza kuwa sikio linamuuma. Yaani kichwa cha mama kinashughulika kuangalia huwezi kusema mama hapa kidole kinaniuma. Yaani kilio chako mama anatumia kichwa chake mpaka kujua tatizo liko wapi. Hiki kichwa kinafaa kubusiwa ndugu yangu.
Maanake wakati mwingine anasema hebu mvue hiyo nepi, navuliwa nepi, bado hebu mwangalie hichi mpaka kinagundulika kinachokuuma ni nini.
Aangaliwe. Wakati mwingine kina mama wakati ule wa zamani kwa watu nepi za fungwa na zile pini zile. Wakati mwingine mama anakosea chapa anamkita mtoto. Mtoto analia hajulikani analia nini. Mama atahangaika mpaka atakuja kugundua kwamba ni pini imemkita. Sasa hiki kichwa kweli hakifai kubusiwa.
Allahu akbar. Na huu utaratibu ukija kutoka magharibi, tukija ndio tuona kama vile ni magharibi. Leo hii unakuta mtu na mke wake kule kukumbatiana, kubusiana, watu wanajua ni utaratibu kutoka magharibi, kumbe ni ndani ya dini yako vipo hivi vitu, lakini sisi wenyewe tumeshindwa kuvifanyia kazi.
Magharibi kuvi practice mbele, yani tukavionyesha mbele ya dunia kwamba hivi vitu ni vya kwetu. Na mimi ndio maana kuna kitu kimoja bana Abdalla huwa sikipendi yani.
Hivi
Japokuwa ndio tuna, yani tumelazimika kuwa katika hali hiyo. Kila kitu si kusema tu hicho kipo kwenye Uislamu, hicho kipo kwenye Uislamu. Huu muda umekwisha, hakuna habari hicho kipo.
Sasa hivi ni wakati wa kufanyiwa kazi.
Tuvifanyie kazi hivi vitu ili watu waone kwamba sio watu wengine wafanye vitu tuseme hata hicho si tunacho kwenye Uislamu, mbona ufanye?
Siku zote mbona hamfanyi?
Siku zote tunacho tu, tunacho, kufanya hamfanyi nyinyi mnasema. Kwa hiyo tuvitumie vitu tulivyonavyo katika dini yetu. Swala watu sio kuwaambia, wavione, wacheni wavione katika maisha yetu ili wao waige.
Tena sasa hivi mambo yalivyo shekhe yamebadilika. Mtu aweza kwenda kumkumbatia mtu ambaye ni haramu kwake kumkumbatia.
Ndio.
Mtu aweza kutembea tu na mke wake, amekutana na rafiki yake, eti yule rafiki yangu amkumbatie mke wangu, halafu mwenyewe afurahi kakaa pembeni, hana wasiwasi kwamba bana amekutana na rafiki yangu.
Sasa ndio udayuthi huo. Ndio.
Sasa hivi vitu wakati mwingine ni kutuma message yani katika mioyo ya watu. Baada ya siku mbili tatu wamuona rafiki yako atoke nyumbani kwako kila siku, ni ile joto alilolipata siku ile ya mke wako. Lakini mama yangu ambaye kwangu mimi ni kitu cha kawaida kabisa kwangu mimi. Kwa mimi nafikiri
Kuna hicho kisa, hiyo habari uliyosema, kuna kisa kimoja. Subhanallah, yani kuna wanawake wengine mpaka wanafurahisha Allah. Kulikuwa kuna hafla fulani hivi. Ile hafla watu waliohudhuria pale kwa ni mabalozi wa nchi tofauti tofauti, mabalozi na wake zao.
Ndio Sheikh.
Basi utakuta kuna baadhi ya mabalozi anakuja yeye na mke wake, yeye anapeana mikono, mke anatingisha tu kichwa hivi, anawapita watu, hakuna anayempa mkono wala hakuna anayembusu. Lakini utakuta hapo hapo kuna mabalozi wengine wanapita na wake zao, wake zao ndio wanaobusu mabalozi wengine wa kiume.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yaani unashangaa wewe hujifunzi kweli mwenzako? Ina maana yule hakuonekana kwamba ni binadamu, ina maana yule hajaendelea, yule si mke wa balozi. Kapita pale hata kuwapa watu mikono hakuwapa.
Yani wakati mwingine shekhe, unaweza kwenda kuona sasa sisi ni watu majijitu usiokuwa na wivu. Yani mtu na mke wake na huyu mtu na mke wake, mkifika mwasalimiana wewe kwanza wanaume kwa wanaume, alafu pale pale mwabadilisha.
Udayuthi yani.
Yani wewe mchukua mke wangu mwasalimiana, mwakumbatiana, na mimi nakwenda kwa mke wako. Yani ni kitu ambacho mtu akikifikiria ni kwamba ni kitu cha kinyama zaidi.
Yani ndio maendeleo, ndio kuendelea, ndio
Maendeleo ya vipi bana? Sehemu inayonifurahisha moyo wangu mwingine naye ndiye akaiguse. Shekhe, ni kitu ambacho kwa kweli tuabidi tuelimishane sana.
wanahitaji nini, ule ujanja, sijui ndio ujanja, sijui ndio kufanyaje, sijui yani
Ndio watu wameendelea.
we mtu wa kisasa yani, mtu wa kisasa yani, mambo ya wivu wivu haya, mambo gani haya? Yani ndio mambo yenyewe.
Huone Uislamu umekataza mambo hayo. Sisi Waislamu kama Waislamu tulivyo, jitu lisilokuwa na wivu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliingii peponi.
Sema alingi peponi kabisa.
Kwa hiyo lazima sisi tuwe na wivu na wake zetu. Twende shekhe katika njia nyingine
Njia nyingine iko katika upande wa salbiyati, katika upande wa mambo mabaya ambayo mtoto hatakiwi kuyafanya. Na ukilikwepa jambo hili, moja katika mambo yatakao kusaidia kuwatendea wema wazazi wako. Usiwaangalie wazazi wako kwa macho makali, hasa wakati wa hasira. Yaani ukawa mzazi amefanya jambo amekuudhi, ukamwangalia macho makali yale ya kumpa somo, kwa sababu yako macho unamwambia mtu jambo kwa macho tu bila ya kusema.
bila ya kusema na akaelewa unachozungumza.
Sasa mzazi wako hata kama amekosea, mzazi wako usimwangalie kwa jicho la namna hiyo. Kama unataka kumpa somo, liko jicho la kumpa mtu somo lisilokuwa la hasira. Unaweza ukamwangalia mzazi wako ukampa ishara akafahamu jambo, lakini sio ishara ya hasira kwamba umekerwa au umechukizwa na jambo alilofanya. Hii haitakiwi Muislamu.
Na hapo shekhe, kuna mwenzetu mmoja mamake ananihadithia, asema fulani mpaka amefikia sasa nafasi ya kuniinulia uso kunitazama. Yaani maana huyu bwana alikuwa anaonekana kwamba siku zote mama kile anachokisema yeye ameinamisha uso chini kumsikiliza mama.
Subhanallah. Anainama, anasikiliza mama.
Lakini sasa mama ameona mabadiliko. Tunakuja katika ule upande kwamba tusiwaangalie wazazi kwa macho makali, kwamba ameona huyu mtoto wangu ambaye siku zote huinamisha uso tunapozungumza, leo kaniinulia uso, kuonyesha kwamba mtoto ameshaanza kuhama katika hali fulani kwenda katika hali nyingine.
Amebadilika. Subhanallah.
Sasa sikupi picha, na mara nyingi dada zetu Sheikh, lazima wanaotutazama hapa ni dada zetu wengineo, ndio wenye mtihani mzito. Yaani mtu anaweza kukosana na mama akasimama akamtazama mama juu mpaka chini, alafu akaenda zake. Sasa huu mara nyingi watoto wa kiume wanakuwa kidogo na ile hali ya kushuka pale mama anapopanda, yakimwangalia uso atakimwangalia. Lakini dada zetu ni mtihani mzito sana. Sizungumzii wote, wapo baadhi ambao watu wanajitambua, lakini wapo wengine ambao shetani huwaingilia.
Wanajitambua na nini.
Sasa pia ni nafasi yako kwa nasaha, kuwanasihi wadada kama hawa Sheikh.
Ni kweli watu wanahitaji nasaha na iwatoshe haya tuliyoyazungumza, hasa kipengele kimoja muhimu sana. Japokuwa vyote tulivyozungumza ni muhimu, lakini utakavyoishi na mzazi wako ndivyo mtoto wako atakavyoishi na wewe.
Ndivyo na wewe utakavyokuja kufanya.
Wewe mzazi, wewe ni mtoto, lakini ujue ni mzazi. Mzazi wa leo wala sio mzazi wa kesho. Kwa sababu utapata mtoto hata kabla mamako wakati mwingine hajakufa, au sasa hivi pengine una mtoto na unamfanyia mamako hayo, jua naye mtoto wako atakuja kukufanyia hivyo. Tena hii inazungumzwa hata mtoto asipoona. Sasa chukulia na mtoto anaona, mtoto wako anakuona unavyomfanyia bibi yake, hapo ndio kabisa. Kwanza mtoto yule anajenga chuki, kwa sababu ashajua kwamba yule ni bibi ndiye aliyemzaa huyu, ndiye aliyemzaa mamangu. Alafu anakuona we mama unavyomfanyia bibi yake, anajua kumbe hata mimi naweza kumfanyia huyu hivi. Kwa hiyo jua naye mtoto wako atakuja kuishi hivyo hivyo. Kwa hiyo kusema kweli, watu wachukue tahadhari na masala ya wazazi, watu wasiyafananishe na kitu kingine chochote. Mimi nishawahi kuwapa, kuna kijana mmoja alikuwa anamkorozana babake mara kwa mara, na mtoto akawa anajaribu kuonyesha makosa ya babake. Mimi nilijaribu kumpa nasaha siku moja, akamwambia, naomba unapozungumza na mzazi wako, yani naomba uchukulie kwamba mzazi wako hafanani na mtu yoyote mwingine, kwamba ukachukulia mtu fulani akikukosea unavyomfanyia na mzazi wako akikukosea na umfanyie hivyo hivyo. Hilo jambo futa kabisa. Mzazi wako ni mtu mwingine tofauti kabisa na watu wengine.
Kwa hiyo ni kitu kizuri labda kwa watoto kuweza kutambua uhalisia huu.
Naam.
Sasa hivi naongea naye ni mzazi wangu na huyu ni mtu wa kawaida, bila kuwafanyia ule.
Ndio.
Na wakati mwingine mtu ndio hivyo kama anavyozungumzia, anaona kwamba watu wote ni sawa. Kweli wazazi wanakosea, lakini kuna njia nafikiri shekhe za kuzitumia kuwafikishia ujumbe wazazi.
Ndio.
Ima kama unaweza kuwakabili kwa njia nzuri, kama huwezi, kuna watu wakubwa, kuna kaka zao, kuna dada zao, wana wajomba zao, wana baba zao hawa ambao katika familia, nenda kwa heshima, ili hali tu unajua yule mtu hawezi kuwa ni sababu ya kutangaza ule yale mapungufu ya wazazi.
Kuna watu wakubwa nao wana wajomba zao.
Maanake kuna mzee mwingine ukishampelekea kwamba amekuja yule bwana, yule hana akili, umeona? Sasa zinaanza kutoka, badala ilikuwa una lengo la kujenga.
Wakati mmoja katika mambo ya mabaya kwa wazazi wenu ni kutoa siri zao. Ni jambo moja baya sana linaingizwa moja kwa moja katika hukuku liwalidaini, ni kutoa siri za wazazi.
Kwa tunatakiwa sisi tuwe makini sana na wazazi wetu na kuzificha zile siri za wazazi wetu ili zisije zikawa ni sababu ya sisi kwenda kuingia motoni.
Tuwe makini sana na wazazi wetu. Naam.
Mimi nafikiri Shekhe, jazakallahu khair.
Allah baraka fikum.
Nafikiri kipindi chetu kiishie hapo kutokana na wakati ni ukuta.
Naam.
Inshallah tukutane kipindi kijacho. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, bila shaka umefaidika vya kutosha katika kipengele hiki cha wazazi, na mimi na wewe kuanzia sasa tukitoka tuanze kuwafanyia kazi. Tuwape heshima zao wazazi wetu vile ipasavyo, na wale wazazi nao watambue haki zao kwa watoto wao ni zipi, wajaribu kuwasaidia watoto wao kuweza kuzifanyia kazi zile haki zao. Nakusihi uendelee kuitazama Africa TV, lakini tukutane kipindi kijacho. Wabillahi tawfik. Sheikh, asante sana.
Allah baraka fikum.
Jazakallahu khair.
Shukran.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرا أنت للمجد وهذا المجد لك. يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في درب الشرى؟ كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل